Ahadi ya Mungu itakujaribu. Sikumaliza hicho kipengele, ahadi ya Mungu itakujaribu, lakini leo naongea kwa staili nyingine. Mpendwa, tunapokuwa tumeahidiwa ahadi fulani kutoka kwa Bwana, haina maana mambo yanakuwa mepesi au marahisi. Kunakuwa na mambo ambayo yanatujaribu, na hapa tutaangalia jaribu ambalo linaruhusiwa na Mungu mwenyewe kutaka kupima mioyo yetu na imani zetu kama ziko imara kiasi gani kwake, baada ya yeye kututendea miujiza mbalimbali. Kwa hiyo tutaanza kushughulika mtu akumbuka lolote lile ambalo unatarajia kutoka kwa Mungu. Iwe ni mambo ya kifamilia, uchumi, afya, fedha na kadhalika, yanahitaji ujue somo hili vizuri. Ukijua vizuri utakuwa ni mtu imara sana. Tutaangalia matatizo yaliyo mbele na matatizo yaliyo nyuma. Matatizo kama majaribu ambayo utakutana nayo mbele unakokwenda, na matatizo ambayo yanakufuata nyuma. Tutaangalia kuna matatizo ambayo yatakujaribu huko uendako na yatakuwa yanasimama kama kizuizi cha wewe kuendelea ahadi yako. Na kuna jaribu ambayo inaitwa fuatilizi, majaribu fuatilizi ambayo yatakufuata nyuma ili kukupa tishio la kutaka kukurudisha katika matatizo uliyokuwa nayo huko zamani. Na hilo tishio unalijua vizuri, kama ni tatizo, kama ni ugonjwa ambao ulishapona, kama ni uchumi ambao ulishaondoka kwenye umaskini, kama ni vita ambayo ulishaivuka ya ndoa au biashara ulishaanza kwenda vizuri. Sasa unashangaa mambo yale yale ambayo kabla hujatoka kwenye tatizo yalikwenda kumiliki yanaanza kuonekana, yanataka kurudi tena kwenye maisha yako, yanaanza kuonyesha yanataka kukukamata tena. Kwa hiyo hilo tunaliona kama jaribu ambalo ni fuatilizi, jaribu linalokufuata likurudishe kwenye shida ya ile ile ya zamani. Okay, tutaanza kusoma mistari ya kitabu cha Kutoka sura ya 14. Tuanzie tu mstari wa 9 na kuendelea. Tutasoma leo mistari mingi kwa sababu nataka nikufundishe siri za wewe kushinda majaribu, hata kama inaletwa na Mungu mwenyewe. Mungu anataka tushinde, na anafurahi sana tunapokuwa tumeshinda mtihani huo. Tusome, karibu ndugu yangu.
Nitasoma. Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenyewe kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao.
Mpaka hapo tunaanza kuona Farao ameanza kuwafuata. Wanamfahamu, ni mtu ambaye amewamiliki kwa miaka mingi, kwa mateso mengi sana. Walishamwacha, Sasa wanamuona anakuja tena. Tuendelee. Nyuma yao anakuja nyuma. Pointi kubwa ni nyuma yao. Endelea.
Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Subiri kidogo. Sasa nikuulize. Tunaenda pamoja leo, tusaidiane pamoja. Kuna jambo gani ambalo ulishaona hilo nimeagana nalo, jambo baya, na ulishaanza kuimba nyimbo za shukurani na za ushindi, ghafla inakutokea kama hawa ndugu zetu, unaona hilo jambo baya, sio zuri, baya lililokuwa umeshalishinda, unaanza kuona hili hapa nyuma yako. Unawaza nini? Kitu gani ambacho kinaonekana ni king'ang'anizi, ni kifuatilizi, linakufuatilia tu? Unaona tatizo hili linaanza kuja, hili hapa, Farao huyu hapa, huyu hapa Farao anakuja, lakini haji kwa mema. Ndio maana Biblia inasema wana wa Israeli walipoinua macho yao wakaona Wamisri wanaofuata nyuma yao, wakaogopa sana, wakamlilia Bwana. Waliogopa kwa sababu waliona kifo. Tatizo hilo linalokuja linakuja kwa uzito zaidi, ni jaribu. Je, watamwamini Mungu aliyepambana kuwatoa kwenye mikono ya huyu huyu anayerudi tena? Uvimbe ule ule ambao Mungu aliutoa. Na mtu ambaye aliponywa alikuwa mimba zinatoka, ila ikifika miezi fulani inatoka, na baadaye imechukua muda mrefu napata tu watoto vizuri, ameshashinda. Lakini kuna wakati anapata mimba nyingine, labda mimba nyingine ya pili, ya tatu, baada ya kushinda lile jaribu na ashapata mtoto wa kwanza na wa pili. Sasa huyo wa tatu, ghafla dalili zile zile ambazo zilikuwa zinasababisha watoto karibu mimba tatu nne zimeshatoka, anaziona zinakuja kwa nguvu sana. Unasema nini? Unamwona Farao huyo kama vile ile shida inaanza kunirudia, mimba hii itatoka tena. Woga lazima kutokee, lazima uone, kwa sababu una uzoefu, unajua hali ile ilikuwa inakuwaje. Wakati mwingine watu wengine wanasema nikiota tu ndoto fulani ujue mimba inatoka. Kuna mmoja alikuwa ananiambia nikiota ndoto fulani basi hiyo mimba lazima itatoka. Sasa na kweli baada ya muda umeota hiyo ndoto, unasema kumbe ile jambo limerudi tena. Unaona, ni fuatilizi. Shetani huwa ameruhusiwa kutufuatilia, lakini ni mtihani au jaribu ambalo linataka kupima imani yetu kwa Mungu, kwa uhusiano mpya wa huyu tuliye naye. Endelea kusoma.
Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu,
Subiri hapo kidogo. Unaona? Tayari wanaona makaburi. Wanaona kaburi la hicho ambacho walianza kwenda juu. Wanasema kabisa, tulishakwambia huko Misri, ni heri tuwatumikie hawa watu. Umetuletea neno zuri, tumetoka katika utumwa, lakini angalia tunakufa hapa sasa. Ni heri tungebaki kule kule makaburini hapo, hamna makaburi hapo, tutakufa tu, mizoga yetu itakuwa hapa hapa. Tunapitia kwenye majaribu ndugu zangu, lakini nataka tumuone Mungu katikati ya vitisho, katikati ya mafuatilizi. Pointi yangu nataka tumuone Mungu aliye mioyoni mwetu. Tuione imani inayoshinda ulimwengu, imani inayoshinda majeshi ya Farao, ya wanaotufuata. Nataka tuone kwamba tunapoahidiwa ahadi ya kwenda kwenye mambo mazuri, huwa haina maana yule tulio achana naye mizimu, haina maana mizimu haitatutaka kututakia kutufuata. Haina maana wachawi hawatatengeneza njia mpya ya kutaka kutukamata tena. Chochote ambacho umefunguliwa, wachawi wataona kama walizembea fulani, tutafute nguvu ya ziada tumfunge tena. Siku zote shetani huwa hakubali kirahisi, lakini pia wakati mwingine Mungu ndiye husababisha, na anaposababisha Mungu lengo lake ni nini? Rudi ndugu yangu nyuma, anzia mstari wa kwanza sasa. Anzia mstari wa kwanza sura hiyo ya 14. Anzia mstari wa kwanza tuone hii jambo la wao kufuatiliwa, Mungu alihusika hapo ndani. Soma, anzia mstari wa kwanza.
Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi, kati ya Migdoli na bahari, kukabili bahari Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile ya jangwa, imewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atawafuata nyuma yao.
Sikia maneno hayo. Unaona, Mungu anasema mimi nitafanya moyo wa Farao uwe mgumu, uwe kinyume chenu. Nitaingiza mawazo yanayomchochea kuwafuata, ndiyo maana yake. Nitaingiza moyo wa kutaka kuwarudisha. Endelea.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote,
Nataka nipate heshima kwenye jambo hili. Kuna heshima kwenye jambo hilo ambalo linakufuata kwa ubaya. Kuna heshima Mungu ameiweka hapo. Lazima ugundue Mungu hana mpango wa kukuangamiza, hana mpango wa kukumaliza. Ujue kuna jambo zuri limefichwa kwenye tishio hilo hilo. Ni muhimu sana hiyo imani ya neno ikae ndani yako. Mungu hawezi kukutoa kwenye mikono ya adui hamaache tena aje kukuangamiza. Haiwezekani, haiwezekani na haitatokea. Lakini atamwacha ili akupime moyo wako, kwa sababu anataka wewe uinue viwango vya imani kwenye neno, alafu yeye amshughulikie huyo. Endelea kusoma.
na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliwaambia ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia.
Aliambiwa, okay?
Aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu.
Sikia, iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Kwa unaona kuna watu wamegeuzwa wawe kinyume chako. Unajaribu kufanya wema kiasi gani, ni Mungu amegeuza wawe kinyume chako. Lakini kuna mazuri yako, yaani kuna jambo halingetokea kwako mpaka Mungu akutengenezee mtu awe kinyume chako. Utajaribu kumfanyia mazuri, lakini bado tu, bado tu. Wewe ukiona hivyo ujue kuna jambo la kipimo hapo. Kipimo kiko hapo. Kuna jaribu, ni jaribu la ahadi, ili uweze kukasirika, uanze kuchukia, uwe na uchungu, uwe na matusi, uwe na kisasi, yaani uwe ni mtu kwa aina fulani. Kwa hiyo hilo ni jaribu. Endelea.
Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake
Kwa nini tumewaacha hawa, tumemwacha huyu asitutumikie tena? Unaona neno hilo? Maana yake anataka urudi kumtumikia shetani, utumikie huo ugonjwa, utumikie huyo mchawi, utumikie huyo mizimu.
Utumikie matatizo, urudi kwenye matatizo. Kwa nini utoke kwenye matatizo? Tunataka urudi hapo. Tunataka ubaki kwenye shida hiyo. Kwa nini unatoka kwenye hali ya uchumi mgumu, umaskini? Kwa nini umeuacha maskini? Mrudisheni maskini huyu. Rudishia magonjwa. Rudisha. Alikuwa ameshaolewa, fanya cha jambo, ndoa vunja, ndoa ivunjike. Hayo ndiyo adui anajiuliza, kwa nini nakuacha sasa una sherehe? Lakini kumbuka Mungu amemruhusu mawazo yake hayo hivyo. Good. Twende mstari wa 13. Twende mstari wa 13 sasa. 13.
Musa akawaambia watu wote, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Ndio.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Musa, nataka tuwe na kama Musa. Musa tayari hapo alifaulu. Alifaulu jaribu. Lakini wengine tayari walifeli. Yaani katika mtihani huo walishafeli tayari. Sasa jiulize wewe, katika jaribu unaopita, umeshafeli au kama Musa? Ingawa hatari haijaondoka, je, unaamini ahadi ya Mungu bado ni ya kweli kwako? Bado naamini ahadi ya Mungu bado ni ya kweli kwako kwa mazingira uliopo sasa hivi? Unaamini jambo hilo zuri la Mungu alinalosema litatimia kwako kulingana na mazingira uliopo ndani yake? Musa aliamini. Ndio neno linaitwa imani ya neno. Imani ya neno huwa inaona msaada kabla ya tatizo halijaondoka. Huwa inaona ushindi wakati bado uko kwenye mazingira ya kushindwa. Huwa inaona imevuka kabla hujavuka. Hiyo ndio imani ya neno. Ni kumkubali Mungu na uwezo wake na msaada wake katikati ya tishio baya. Ni kuacha kujitegemea wewe kwenye jambo hilo na kumtegemea Mungu kukusaidia, kwa maana vyovyote hutaweza kujisaidia mwenyewe. Hiyo ndio inaitwa imani ya neno. Ni kufika mahali kumtegemea Mungu na unaanza kusema. Anasema, anawatia moyo wengine, taka wewe uwe msaada kwako. Wewe ambao unakutana na mimi kipindi hiki, nataka uwe wa tofauti na wale ambao hawafuati kipindi hiki, nataka wewe uwe wa tofauti. Masomo na kufundisha si tu ya kuburudisha, si tu ya kufanya ujifurahishe. Mungu anakupa wajibu, anataka kuunde, anakuumba kuwa chombo chake cha tofauti duniani, anakufanya kuwa mteule wake, kuwa balozi wake, kwamba nataka nijiundie mtu ambaye nitamfanya kama Musa duniani, kwenye familia, kwenye jamii. Nataka nimuunde mtu anayenisikiliza. Nilipokuwa nikiomba nikasikia kitu hiki. Tatizo kubwa si jaribu lililo mbele yako au nyuma linalokuja, linalofuatia nyuma, ni kusikia. Hapo ndio kuna tatizo, ndugu zangu. Sauti ya Mungu itamani sana kuisikia. Tamani sana kusikia maelekezo ya Roho Mtakatifu. Maelekezo ya Roho Mtakatifu ndio ushindi wetu. Musa alisikia maelekezo. Hatari wote tunapitia, lakini amua kuanzia leo. Mungu akusaidie kuwa msikivu sana. Muombe Mungu, nipe nafasi ya kumsikia Roho Mtakatifu. Ya Roho Mtakatifu atusaidie, maana anajua kwenye hili jambo ufanyeje. Musa anaambiwa waambie watu wasiogope. Na mimi nakwambia hivyo, usiogope. Lakini anazungumza maneno haya kabla tatizo halijaondoka. Hao matatizo hayo unayaona, hiyo shida unaanza kuona dalili mwilini mwako, hiyo hali unaanza kuona mazingira yanataka kurudia umaskini. Usiogope, ni uongo. Hautakuwa maskini, hautafilisika, magonjwa hayo hayatakurudia.
Hiyo mizimu inayokuja haitakuweza. Hizo ndoto za vitisho zitayeyuka, zitaondoka. Mungu ameruhusu zije ili sasa inua imani. Kuna mazishi ya hayo matatizo, kuna mazishi ya hiyo mizimu, kuna mazishi ya wachawi, kuna mazishi yako hapo karibu tu. Hutayaona tena milele, hutawaona adui yao milele. Mungu anataka kukomesha jambo ili heshima yako, vile umefedheheshwa miaka mingi, vile umetendewa vituko miaka mingi, Mungu anataka kutangaza ukuu wake kupitia wewe. Musa akaanza kumlilia Mungu. Biblia inasema mstari wa 15, Mungu akamwambia neno hili, kwa nini unanililia? Akamwambia kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kutenda. Akamwambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele, waendelee mbele. Tunajiuliza swali, Mungu anawaambia watu waendelee mbele kabla hajaleta njia ya kwenda mbele. Sasa tatizo la mbele ni hili. Mbele sasa nimekwambia tatizo la nyuma ndio Farao. Mbele kuna zuio, bahari. Sasa mbele unakwenda ni njia mpya. Hujawahi kwenda njia hiyo. Kuna pingamizi za kuelekea unakotaka kwenda. Ni jaribu tu. Hujui utafikaje. Unakutana na matatizo mapya, vikwazo vipya. Kwazo jipya ni bahari. Kuna bahari kwa kila mmoja wetu. Hata kama una imani kubwa namna gani, Mungu huruhusu majaribu mbele yetu yanayoonyesha ni kana kwamba njia sioni. Anataka tumtegemee Mungu wakati wote. Hataki tufike mahali tuende kwa mazoea. Matatizo ni halisi. Huwezi kwenda kwa mazoea. Kama niliomba tu juzi, nilimwamini Mungu juzi. Hapana. Ni kama vile pumzi. Huwezi kusema nilipumua juzi, sasa leo naishi kwa kupumua juzi. No, lazima upumue sasa. Ukikutana na tatizo, lazima Mungu aliyeko hapo sasa hivi pamoja na wewe ndio akutetee wakati huo huo. Sio Mungu wa historia ambaye ulikuwa naye mwezi uliopita lakini sasa hivi umemwacha. Hapana, ni uwepo wa Mungu kuutunza, uwepo wa Mungu kutembea nao, uwepo wa Mungu kuutegemea Mungu, kumtegemea Mungu katika kila jambo. Hiyo ndiyo mtihani tulionao. Tukiangalia sasa hapo kuna kitu kinatokea. Mungu anamwambia Musa, hebu soma ndugu yangu, anzia mstari wa 15 sasa uendelee. Endelea moja kwa moja hapo ili tumpatie faida mtazamaji.
15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukaunyooshe mkono wako juu ya bahari, na ukiigawanya, nao wana wa Israeli watapita katikati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa
Bado Mungu anaongea, nitawafanya Wamisri mioyo yao iwe migumu.
mioyo
Bado anaongea kwamba ni mimi nawafanya, lakini wewe na wewe naongea. Point ni kwamba unasikia maelekezo? Kama hatuyasikii maelekezo ndio tunaangamia. Hapa kilichomuokoa Musa ni maelekezo ya wakati husika. Muombe sana Mungu akupe maelekezo, akupe sauti yake, sauti ya Roho Mtakatifu. Hebu tuendelee.
Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao.
Ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli, napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku. Na hawa hawakukaribia hawa usiku kucha.
Sawa sawa.
Musa akanyoosha mkono wake juu. Musa akanyoosha mkono wake juu baharini. Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika.
Safi. Mpaka hapo endelea mstari wa 22, umefika mstari ngapi?
Wa 22.
Endelea 20. Okay, sawa. Sasa angalia.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu.
Aha. Unaona? Matatizo yaliyo mbele yanashughulikiwa hivi na kutamkia neno hili. Mungu anafungua njia yako kuendea kwenye maono yako, kwenye ndoto yako. Anafungua njia sasa hivi. Ulimwengu wa roho unakufungulia njia. Kuna kitu kilikaa mbele yako na kimekaa kama kizuizi, sasa hivi kinaondolewa na Mungu anatengeneza namna mpya kwenda mbele. Natamka uanze kusonga na kuondoa kwenye mkwamo. Naondoa ule mkwamo, uanze kusonga mbele kwenye lengo lako. Naondoa ule mkwamo mbele yako. Bahari ni mkwamo, naondoa mkwamo. Njia imetengenezwa, njia imetengenezwa, njia tayari kwa ajili yako. Nisikilize vizuri, nitakupa kazi ya kufanya. Moja ya kazi ambayo nakupa kufanya ni kufanya kitu hiki. Hebu muombe Mungu, sio sasa hivi. Tengeneza ratiba ambayo utasoma kitabu hiki cha Kutoka kuanzia ile sura yote ya 14, lakini ukizingatia mambo haya. Zingatia ni mafuatilizi gani ambayo yanakufuata wewe. Angalia kwanza ni fuatilizi lipi ambayo linakufuata. Alafu la pili ni zuio gani, kwazo gani, pingamizi gani liko mbele yako. Na usome polepole, hata mara nyingi hiyo Biblia. Halafu nataka izalishwe imani. Uangalie hapa msaada wangu utatoka wapi. Usiende kwa haraka. Hebu chukua kwamba maisha ninayoishi, kuna vitu gani katika ulimwengu wa kiroho ambavyo vinanifuatilia mimi na vinanikwamisha au vinaniharibu. Pengine ni vya kutoka kwenye familia yako, pengine ni mambo ya kichawi au mizimu, pengine ni matatizo yaliyokutesa utotoni au wakati ukikua ukiwa mdogo. Na ninamwomba Mungu atakupatia ukiwa mwaminifu kwa maelekezo haya. Mungu atakuletea ufunge pia. Ufunge tu labda masaa tu 24. Lakini unaweza ukafunga ukiwa unasoma, usio tu usiombe, hata siku ambayo una muda wa kusoma hiyo neno. Usiombe tu sana, soma neno, soma tu neno. Ikifika jioni usile, kula kunywa kikombe kimoja cha uji au vikombe viwili vya chai na au namna hiyo. Lakini usiku pia tengeneza mazingira ya kuomba kulingana na ulivyosoma. Halafu ukilala, Mungu atakupa maelekezo kwa ndoto. Kuna ndoto itakuja kwako ambayo itakuonyesha kuna mambo ambayo ni mafuatilizi na utajua jinsi ya kuyashughulikia. Lakini pia naomba Mungu akuonyeshe mbele yako ni nini vinasimama kuzuia usifikie lengo la haja zako. Kwa hayo nimekupa homework na Mungu atakufunulia. Nataka maelekezo kuhusu wewe kwenda kwenye ahadi yako. Ndiyo naotaka liwe kwako na nakupa mwenyewe. Mimi ndio Musa wako, nakupa maelekezo. Sasa angalia mstari wa 23 mpaka mwisho, Mungu anamshughulikia adui. Na mimi nataka Mungu akupe maongozo jinsi ya kushughulikia mafuatilizi. Mafuatilizi yatashughulikiwa kuanzia mstari wa 23 Mpaka mwisho, mpaka mstari wa mwisho. Soma hiyo mstari wa 23 na kuendelea.
Na wale wa Misri wakawafuatia, wakaingia ndani kati ya bahari.
Tunaona wakawafuatia, hiyo ndio mafuatilizi. Endelea.
Farasi zote za Farao na magari yake na wapanda farasi wake. Ikawa katika zamu ya alfajiri, Bwana akalichungulia jeshi la Wamisri katika ile nguzo ya moto na ya wingu, akalifadhaisha jeshi la Wamisri,
Jambo la kwanza, wafadhaishe, wafadhaishe.
akayaondoa magurudumu ya magari yao,
Jambo la pili, ondoa mwendo, ondoa magurudumu, ondoa mwendo wa adui anayekufuatia. Tunaondoa mwendo, tunamuondolea mwendo.
na hata yakaenda kwa uzito.
Ndio.
Na Wamisri wakasema, tukimbie mbele ya Israeli, kwa kuwa Bwana anawapigania kinyume cha Wamisri.
Ndio.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu anataka ahusike na. Kwa nini Mungu mwenyewe asiamue tu kuwafuta? Anataka akutumie wewe. Mungu anaongea na Musa. Angalia sasa.
nyosha mkono wako juu ya bahari, ili maji yarudi tena juu ya Wamisri,
Mungu anataka akutumie wewe kurudisha maji. Binadamu anayeamini tutatumiwa sisi na Mungu. Ndio maana Mungu anataka kututumia sisi. Ile bahari iligawanyika kwa kumtumia Musa. Musa aliambiwa nyosha mkono, ndio ikagawanyika. Na hapa anataka kuwazika hawa mafuatilizi. Anataka kuzika mafuatilizi. Anamtumia tena, atakutumia Mungu wewe kwamba hayo mafuatilizi tunaenda kuyazika. Sasa atakwambia sema kitu fulani, fanya kitu fulani. Hapa Musa anaambiwa nyosha tu mkono, rudisha maji. Mungu amewahadaa, ni kama amewadanganya fulani, wafuatieni, hii ndio njia, mfuatie utampata. Ndio Mungu alikuwa anataka. Usione huo moto wa shida huyo adui anavyokukamia huyo. Usione ya mambo yanavyokuwa kinyume, au ndugu au majirani au nani. Mungu amewatega, hawajui. Katika jambo zuri litatokea hapo hapo. Wewe usikate tamaa, usiogope. Kuna jambo linalo kutokea hapo. Mungu akaambia sasa ni saa ya mazishi. Na mimi nakwambia ni saa ya mazishi kwa mapatilizi ya zike. Jina la Yesu, yazike mafuatilizi yanafunikwa yote. Musa ni wewe na kuelekeza, tamka mambo, amini. Mafuatilizi hakuna mafuatilizi, majeshi ya adui yote zika, yazike mapepo, zika waganga wachawi, magonjwa, laana, wazike, wazike kwa jina la Yesu. Hutaona tena hiyo tatizo, lizike. Funga kurasa, utaliona tena milele. Maisha yako yanabadilika, unaanza kwenda njia mpya. Mungu amekutetea, ahadi yake imejaribiwa, lakini umeshinda. Hiyo ni jaribu la ahadi. Walifikiri ahadi yako iliishia hapo, kidogo ulikata tamaa, ndio maana ukaanza kuwaza makaburi kama wenzetu, tutakufa hapa, kaburi letu. Ndio kuna wakati umefika hapo unawaza kama hivyo, lakini sasa tubu tu, mwambie Mungu nisamehe, niliwaza makaburi. Sasa kumbe kuna njia. Uliwaza biashara inakufa, kumbe kuna njia. Uliwaza hali ngumu, kumbe kuna njia. Mwambie Mungu nisamehe, hapo nilianza nilishindwa, lakini nashukuru kiongozi wangu amenikwamua. Nashukuru niko na Musa. Kipindi hiki cha wakati wa majibu ni sasa, nataka niwe na watu wa kitofauti, watu ambao watakuwa msaada kwenye kizazi chetu. Mungu anataka mtu mmoja tu atakayeelewa, mtu mmoja. Unajua Mungu huita mtu mmoja kama alivyomwita Musa, utageuza Tanzania na Tanzania itakujua. Sio Tanzania tu, Afrika na ulimwengu. Popote ulipo wewe, unasikiliza kutoka nchi gani, wewe ndiye mtu huyo. Mkoa gani, wewe ndiye mtu huyo. Simama kama Musa. Sawa, tuishie hapo. Tunaenda mbele kidogo. Twende ili nisibaki hapo sana. Taona walifukiwa wote na maji, lakini ukienda sasa tuangalia mbele zaidi. Naongelea juu ya jaribu la ahadi ya Mungu. Mafuatilizi tumeazika, sawa, lakini tunapoenda mbele yapo majaribu bado. Ukisoma sura 15 mstari wa 22 hadi 24, Biblia inasema wakaenda siku tatu hawakupata maji.
Hiyo ni jaribu. Mungu anataka kujua, mmeshanielewa mimi ndiye mtoshelezi wenu? Mnaniamini kwamba naweza kuwatosheleza? Mungu anazuia makusudi. Labda tusome maandiko kidogo. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
Torati.
Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 2 na kuendelea, tuone mambo ambayo Mungu anafanya.
Nawe utaikumbuka njia ile yote ya Bwana. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako alikuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako,
Kujaribu kujua imani yako imekaaje, kuyajua imani yako ndio point hapo. Nijue imani yako imekaaje.
kwamba utashika amri zake au sivyo.
Ndio
Akakutweza, akakuacha uone njaa,
mwenyewe subiri, mwenyewe akaamua kwa makusudi ukuacha uone njaa. Mwenyewe ameamua kuzuia usione kiu, ni mwenyewe. Kumbe anakujaribu. Huyu mtu wangu yuko ana sifa, niachilie mibaraka huyu, niachilie mibaraka kwake. Hebu ngoja kwanza nimnyime kidogo, nisikie ananiamini, ananishukuru. Hata katika hali ya kutokuwa na hata akiwa na njaa ananiamini. Endelea kidogo.
Akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40.
Hayakuchakaa au kuvimba. Inatosha. Sasa turudi kitabu cha Kutoka mstari ule wa sura 16 anzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini pointi yangu ni kwamba Mungu anatujaribu. Na katika majaribu wakati mwingine huruhusu tupungukiwe vitu. Kupungukiwa si kupungukiwa, ni kujaribiwa tu. Wakati mwingine kabisa unaweza ukakuta Mungu anataka kupeleka, na wale wanaopitia majaribu makubwa ndio Mungu anataka kuwatumia kwa mambo makubwa zaidi. Waangalie wote waliofanya kina Ibrahim. Ameahidiwa mtoto miaka mingapi alisubiri? Ndiye huyo mpaka leo tunamhubiri, kwa sababu Mungu anakujaribu. Jaribu lako, ukubwa wa jaribu lako, ukubwa wa mtihani ni ukubwa wa huduma yako, ni ukubwa wa huduma yako, ni ukubwa wa baraka zako. Mitihani haifanani. Wa darasa wa nasa wa chekechea, wa darasa la kwanza, la saba, wa sekondari, wa chuo, hata mitihani inayokuja kwa watu ambao wanapata PhD na kadhalika ni tofauti, maprofesa ni tofauti. Sasa kila mtihani unaonyesha unatakiwa kuwa nani. Jaribu lako unaloona ni kubwa sana, hiyo inaonyesha kuna utukufu mkubwa sana upo kwa ajili yako. Vile unapitia hiyo changamoto nzito sana, kuna jambo kubwa sana litatokea kupitia wewe, na dunia itasherehekea kwa ajili ya uwepo wako. Soma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunaangalia sasa hapo mambo waliojaribiwa. Tumeshaona kumbe Mungu anawajaribu lakini hawajui. Soma mstari wa kwanza hadi wa 4.
Kutoka 16:1.
Ndio.
Kisha wakasafiri kutoka Elimu, na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikiria bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
Ndio.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri,
Unasikia maneno hayo tena?
hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote?
Ndio. Ndio.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi Nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku.
Inatosha pale. Hebu rudi mstari wa 3 na 4, mstari wa 4, 4 wa 3 pale.
Mstari wa 3. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba.
Inatosha. Unaona wanavyozungumza. Lakini ukisoma hapo panaonyesha kabisa Mungu akawajaribu. Mungu akawajaribu. Wakaanza kuwaza milo cha vyakula vya kule utumwani. Naanza kuwaza ile mpenzi wako katika mkiwa naye kwenye mabaa, kwenye disco. Sasa unaangalia we mlokole ni kama mbari. Mlokole ni kama hana vionjo vya kukutoa auti kwenda kwenye madisco wapi wapi, unasema ni heri hata yule mwanaume alikuwa angalau tunaenda kwenye kuruka kurusha roho. Sijui wanafikiria vitu kama hivyo vya zamani, yani vitu vibaya vya zamani. Okay, unalinganisha, wakasema kule tuko tu, lakini tulikuwa tunakula nyama. Kamlaumu Mungu. Mungu alikuwa anapima. Mstari sura twende haraka. Sura 17 tuangalie tena mstari wa kwanza hadi wa 4.
17 mstari wa kwanza hadi wa 4. Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao kama Bwana alivyowaagiza.
Ndio.
Wakatua Refidimu, napo hapakuwa na
Hapakuwa na maji tena
maji watu wanywe. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu? Musa akamlilia Bwana akisema, niwatendee nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe.
Inatosha. Nataka kuonyesha watu wanafika mahali wanataka kumpiga mawe Musa. Wanataka kumpiga mawe Musa. Sasa ni majaribu yanayoondoa imani ya Mungu huyo uliye pamoja naye. Majaribu usipokuwa makini yanaondoa imani ya Mungu. Unapokea imani ya uwepo wa uhalisia, imani ya tatizo, imani ya upungufu, imani ya shida, imani ya mambo yanayokuzunguka ndio inakuwa imani yako. Ile imani ya Mungu ina kutoka kwa sababu unakumbana na vitu vigumu. Kama ni njaa, ni kweli kuna njaa. Kama kuna kiu, ni kweli kuna kiu. Kwa hiyo ni rahisi zaidi hata watu kujikusanya na kuanza kuongea ukweli na kukosoa safari hiyo ya imani. Watu wanatoka rohoni wanarudi mwilini. Musa huyu tunamuona mpaka mahali ilifika na yeye akashindwa. Sura ya 11 Hesabu mstari ya 11. Musa akafika mahali na yeye akashangaa, watu hao, mbona Mungu umenipa hivi mzigo huu siuwezi? Mpaka akaomba Mungu niue tu bwana. Yaani msiwatese viongozi wako, kwa sababu wanadamu ni watu wa ajabu sana. Utamtendea jambo leo atafurahi, kesho anabadilika, imani imepaa. Tumpate wapi mtu anayetembea na Mungu leo, anayemwamini Mungu leo? Mungu anataka kutafuta mtu mmoja mmoja ambaye hana maigizo. Maigizo igizo yamepoteza Mungu kwenye maisha ya watu. Watu hawana Mungu leo, wana maigizo, wana mambo ya kidunia. Na ndio utaona hakuna mtu anayeweza kusimama kuwaambia hata watu watawala, kuwaelekeza na kuwaonyesha njia ipasayo. Wakati mwingine sisi watu wa Mungu tunajipendekeza kwa wanasiasa.
Na tunaanza kutumikia wao, wana shida tayari, hawajui njia ya Bwana. Tunaanza kuwatumikia wao, kufuata miongozo yao, kuwasujudia wao, kuwataja kama watu wenye heshima, tunawazungumza kama vile ni malaika. Wana shida tele, wanashindwa hata wao sasa kutubu dhambi zao, wanashindwa hata wao kubadilisha maisha yao. Tumeshawasifu vya kupitiliza, lakini ni wako wengi ni majizi, wala rushwa wakubwa, wanaumiza nchi, mataifa ya Kiafrika. Tuko na watu corrupt, watawala wengi katika Afrika wanajilimbikizia, wanaumiza wananchi. Lakini nani anasimama na kuambia kuna hukumu inakungoja? Na wanajisahau hata wakijilimbikizia mali, kufa kupo, wataacha mali yao, hawataondoka nayo. Lakini kumbe wanasahau wao ni dhamana. Sasa sisi wahubiri tunakuwa chawa wao. Hiyo ndio neno la Tanzania, tuna misemo mingi. Wahubiri wanakuwa chawa wa wanasiasa. Anakuletea hela fulani, sadaka fulani, basi unakuwa chawa wake. Utahukumiwa, utahukumiwa. Tupate wapi mtu atakayemtegemea Mungu? Tumtegemee Mungu jamani. Mungu anasikia, mbona anapoteza watu wote, wanatekwa na shetani. Shetani ameteka watu wote. Kwa nini? Wewe ni heri upate, wenyewe wanasema kidogo kidogo mpaka utainuka tu. Hatua za Bwana, hatua za mtu imarishwa na Bwana. Usidanganyike, Mungu hatakuacha. Simama imara. Na shida iliyopo, hata wapendwa sadaka siku hizi hawatoi. Wahubiri wa kweli hawapewi sadaka. Shetani anawaambia usitoe hapo. Sasa hivi mtu akija akakudanganya danganya hivi, anakuambia natakiwa ujikomboe, komboa milioni 20, anatafuta milioni 10 atapeleka. Lakini kwenye hubiri la kweli mtu anatoa shilingi 1000. Anasema hii inakutosha. Hii 1000 inakutosha. Lakini atakuwa atishwe kwanza, mtu atishwe kwanza kwamba utakufa hivi na vile, njoo lete 200,000, atakimbia. Lazima. Kwa nini utishwe kwanza? Kama siamini Mungu kwamba hii ni huduma ya Mungu, nimtumikia Mungu kwa sadaka yangu. Sawa, hebu soma mara moja. Musa alifikia changamoto kwa watu wake, eh?
Hesabu 11 mstari wa 11.
Ndio.
Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote?
Ndio.
Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto amnyonyeshe, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao? 13. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwa nini wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula? 14. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. 15. Na kama ukinitenda hivi na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata afadhali mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu.
Sawa. Unaona? Musa alifika mahali watu wanamfanya ajisikie mashaka kabisa. Watu wanataka kumpiga mawe. Wanataka, yani hawataki, wanamwamini Mungu baada ya kupata majibu tu. Yaani kupata majibu chakula wanaamini. Wakipitia changamoto wanaanza tena. Musa akasema huu ni mzigo. Ni mzigo kubwa sana. Watu leo hawaji makanisani, hawaendi makanisani kwa sababu wanatafuta vitu vya mwilini mwao, wanatafuta vitu vyao wanavyovitaka wao. Hawamtafuti Mungu, hawatafuti neno. Kwa hiyo wanazurura. Musa akasema, Mungu, huu ni mzigo, nataka niwasaidie watu wafike Kanaani, lakini wanaonekana dunia imewashika, wameshikwa na ulimwengu, wameliacha neno. Najua kabisa hawataweza kufika mbinguni kwa msingi wanaoenda nao. Nifanyeje? Wameshalichukia neno, wanasema neno halifai, wanataka wadanganywe. Yeremia anasema tudanganyeni. Kwa hiyo wanataka kudanganywa, wanajua kabisa wanadanganywa na wanakubali kudanganywa na wanaishi mahali wanapodanganywa, ndiko wanakotaka wakae huko. Na Mungu anasema awaletea nguvu ya upotofu ili iendelee kuwadanganya. Biblia inasema, kasome. Wathesalonike inasema walikataa kweli, Mungu akawaletea nguvu ya udanganyifu ili wadanganywe sana na waendelee kudanganywa. Majaribu yapo, na wakati mwingine Mungu anampa kazi shetani afanye mtihani, akutengenezee mtihani. Nimalize kwa kukupa mfano. Ayubu, unajua mtihani ulifanywa na shetani. Yaani alitunga shetani. Mungu alimwambia Ibilisi, umetoka wapi? Akasema umezurura huko wewe, ambao umemwona mtumishi wangu. Yaani Mungu anajigamba, yani kama anajivunia hivi, Anamtambia Ibilisi, umemwona mtu wangu anavyonipenda? Akamwambia wewe hakupendi lolote. Kwa sababu umempa baraka hiki na hiki na hiki. Nyang'anya uone kitu kinatokea. Sasa Mungu akampa kazi, akamwambia katunge mtihani mpelekee. Wewe fikiria shetani amepewa nafasi ya kutunga mtihani wako. Wewe aliutunga huo mtihani. Kitu cha kwanza ukisoma Ayubu 1 mstari wa 13 anasema ile cha kwanza alipeleka kuchukua mali zake zote. Huo ndio mtihani. Yaani mali zote zimeondoka. Lakini ilikuwa ni jaribu la Mungu. Lakini amempa shetani atunge mtihani. Naomba mtihani kama huo Mungu asiruhusu kwako. Mtihani mbaya sana huo. Lakini leo tumefunuliwa mengi zaidi kuliko Ayubu. Tunajua jinsi ya kumdhibiti adui katika namna ya rohoni kwa jinsi kubwa zaidi. Ayubu alikuwa bado na mapungufu, hakujua mambo mengi sana. Sasa sisi tuna neno, tunajua jinsi ya kumpinga, mpingeni shetani na atakimbia. Tunajua jinsi ya kulindwa na neno, tunajua jinsi ya kulindwa na damu ya Yesu, tunajua jinsi ya kutumia jina la Yesu. Sisi tuna ushindi mkubwa kuliko Ayubu. Sasa angalia, Ayubu alishinda mtihani, alishinda mtihani aliyoshinda alikuwa anatakiwa akufuru, lakini Biblia inasema baadaye akasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
The time is 1:51.
Katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi kumwazia Mungu upumbavu. Alafu akarudi tena, Mungu akamwambia, umeona hata baada ya wewe kuchukua huo mtihani umeufanya vizuri, naona umefaulu 100 kwa 100. Akasema amepata 100 kwa 100 kweli, lakini nataka nitunge mtihani mwingine. Akamwambia upi huo? Nenda katunga, lakini usichukue roho yako. Kwa hiyo kuna vitu Mungu hataruhusu shetani afanye, hata kama unapitia changamoto. Sasa huo mtihani wa pili ulikuwa wa magonjwa. Akatunga mtihani wa kupeleka magonjwa majipu kuanzia kichwani mpaka kwenye vidole vya miguu, mpaka kwenye makanyagio. Kwa hiyo akakaa akaanza kujikuna na kigai majipu. Mtihani mgumu sana, mpaka mke wake anamwambia sasa kufuru Mungu ufe. Ndio hiyo ilikuwa lengo, lengo lilikuwa akufuru. Ndio mtihani ili shetani afaulu, alilenga matatizo amfanye atukane Mungu alafu afe. Lakini Ayubu akasema, wewe usiseme hivyo, haya ni mabaya, lakini yamenijia mimi. Katika mambo yote ninasema Ayubu hakutenda dhambi kwa maneno au kumwazia Mungu kwa upumbavu. Soma hiyo kitabu cha Ayubu 1 na 1 na Ayubu 2 hadi mstari sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10, utaona maneno. Hii ni mitihani Ayubu alishinda, na baadaye alikuja kuwa na mali kuliko alivyokuwa nazo na afya, na akaishi miaka mingi zaidi ya 200 na kitu. Ni mtu aliyeishi miaka mingi baada ya kushinda mitihani. Utashinda mitihani, hiyo yote ni mitihani, hiyo yote ni majaribu. Usifikiri Mungu amekunyima, usifikiri Mungu amekuchukia, usifikiri Mungu hatafanya, Mungu hajakuacha. Hayo wewe endelea kuwa upande wa neno, endelea kumsifu Mungu katikati ya matatizo, katikati ya dhiki, katikati ya mapito, endelea kumshukuru, toa na sadaka. Usitoe sadaka wakati Mungu amekutendea mazuri. Wakati mwingine anapotendea, ndio maana watu wengine kutoa sadaka hata wanapofukuzwa kazi. Mimi zamani sana nilitoa mfano nikimaliza. Nilikuwa nafanya kazi zamani sana. Lakini Mungu alitaka mimi nitoke kwenye njia hizo za hiyo kazi niende kazi nyingine. Sasa yule bosi alikuja kweli akaniambia, nilikuwa mtu mkubwa katika hilo eneo. Sasa kwa kweli niliondolewa kazini kwa mazingira ambayo sikuyafurahia, lakini akanipa pesa. Hiyo pesa mimi nilipeleka yote kanisani, nikaipeleka kanisani. Sasa nilipopeleka kumshukuru Mungu kwa kuachishwa ile kazi, sikujua kwamba Mungu ananipeleka kwenye hatua kubwa na nzuri zaidi. Na kweli Mungu akanifungulia milango mikubwa zaidi Nikaanza kutoka nje ya nchi, mataifa mbalimbali. Lakini kama nisingetoka kwenye ile kazi, nisingeweza kwenda kwa mataifa mbalimbali, nisingeweza kupata kibali hicho nacho leo. Kwa hiyo kuna mambo Mungu husababisha, kumbe wewe toa sadaka. Na Mungu akubariki sana. Amen.
Amen.
Muda wangu umeshaniishia, nikutakie kila la heri. Kesho tutakuwa na maombi mazuri sana. Kwa hiyo nikukumbushe, nimekuomba tengeneza nafasi usome neno, kitabu cha Kutoka sura ya 14. Angalia mafuatilizi ni yapi na vizuizi ni vipi, na uweze kufuata maelekezo. Mungu atakupa ndoto, atakupa maelekezo jinsi ya kushughulikia mafuatilizi na jinsi ya milango ya mbele yako itakavyo, jinsi ya kuishughulikia. Utashinda, utashinda, utashinda na utafikia haja yote unayoitamani. Wakati wa majibu ni sasa, chukua hatua, hakika na Mungu atakubariki. Sasa kikapu cha sadaka kiko hapo. Unaweza ukapanga hivi kama unatoa kila tunapokuwa hewani, au ukapanga labda unatoa mara moja kwa wiki, pengine kila Ijumaa. Tengeneza sadaka yako kwamba kila Ijumaa natoa, kila Jumaa Alhamisi, au kila siku natoa. Lakini weka ratiba, usiache kabisa kutoa sadaka kwenye vipindi hivi. Jiweke ratiba na Mungu akubariki. Uwe na usiku wa baraka, siku mwema wa ushindi, siku wa utukufu. Mafuatilizi yote tunayazika, milango mbele yako ifunguke, ushinde kila jaribu, na ahadi ya Mungu ni imara na itimie kwako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu sema amen.
Amen.